Nijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Tukiwa katika kipindi cha tisa miongoni mwa vipindi vya yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama naha anil mulamasa, amekataza biashara ya kukamata. Biashara ya kukamata ni biashara inayofanywa na watu wengi sana. Anakupa nguo, anaiweka, anakwambia ukiikamata tu, ukiigusa tayari imekuwa tayari biashara hii imethibiti. Anakwambia bei yake ni 1500. Sawa, ikiwa kitu hicho ni kizima au si kizima, ikiwa nguo imetoboka au haijatoboka, ikiwa kitu kiko sawa au kiko sawa, yule anayenunua anakuwa hana haki ya kuirejesha. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama naha anil mulamasa, amekataza biashara hii kwa sababu ndani yake kuna kula mali kwa batil, na ndani yake kuna kudanganyana, na ndani yake kuna gharar. Yote haya yanaleta ukorofi katika jamii, yote haya yanaleta vurugu katika jamii, na Uislamu unataka nchi iliyotulia yenye amani ambayo watu wanahurumiana baina yao. Mtume amekataza biashara hii, tuiwache. Kutoka Shinyanga, Tanzania, Abu Muslim Alghammawi, Mr.
Bainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote.
Faidika na Mawaidha.